Ni nyakati tulivu kabisa, mtazamaji wa Kishamba TV, tunakutana kwa ajili ya kutazama mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino. Ninakwenda kuzungumza na afisa habari wa klabu ya Tabora United. Huyu ni Cristina Mwagala kutokea kule kwa wanajiita wazee wa nyuki wa Tabora, wanajiita namna hiyo. Anatuambia kwa nini nyuki wa Tabora wanajiita namna hiyo. Karibu sana na mwalike jirani yako, ndio tunaanza hivi sasa. Tumekutana tena. Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia vipi, mzima?
Mimi niko mzima, nimefurahi umerudi kwenye ulimwengu huu.
Kwani nilikuwa kwenye ulimwengu gani? Nilikuwa kwenye ulimwengu wa
Bado kwenye wa mpira lakini haukuwa huko kwenye timu, si ulitoka ukaenda ukapata mapumziko kidogo, ukaenda kule nanili kwenye FA ukaenjoy, umerudi kwenye purukushani.
kwenye timu. Ni kweli. Chama cha soka mkoa wa Pwani. Nimerudi tena kwenye stress.
Na unarudi kwenye purukushani na mechi ya kwanza
Mechi yangu ya kwanza tunakwenda mechi na Simba tarehe 6 mwezi huu, mwezi unaokuja, mwezi wa pili.
ni tarehe 6 9, tarehe 6 mwezi wa pili.
Kwa maana leo tuna tarehe ngapi? 29 leo.
Leo 29, leo 29.
Yes, 29, tumebakiza siku kama 7 hivi kabla ya kuendelea kwenye mechi husika.
Naelekea kwenye mechi. Kwa tuambie kabla ya kutazama mechi, umejisikiaje umerejea tena afisa habari wa Tabora? Ulikuwa KMC, sasa hivi uko Tabora.
Nimejisikia vizuri, lakini kujisikia vizuri zaidi kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Nyuki wa Tabora, kwa maana ya Tabora United, timu kubwa kimataifa. Kwa hiyo kwa hapo nimejikuta nimejisikia vizuri zaidi kwa ukiangalia hakuna kitu kizuri kama unakwenda kuizungumzia timu ambayo ina malengo makubwa, timu ambayo ina maono makubwa. Unakwenda kuizungumzia timu ambayo mikakati yake alafu ndo imepanda msimu wa kwanza, lakini mikakati na sio mikakati tu ya kuzungumza ama mikakati ya kuandika au mikakati ya kuweka kwenye draw, ni ile mikakati kabisa ambayo tayari ipo kwenye process ya kwenda kukamilika. Kwangu mimi najisikia furaha sana na huwa na enjoy na kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru viongozi wa timu kubwa kimataifa Tabora United kwa kuona kwamba na mimi pia ninaweza kuwa nafasi ya mwanafamilia mpya katika Nyuki wa Tabora.
Wa Tabora. Bwana sawa, tuambie, kuna muda mfupi hapa, kipindi kifupi tulikuwa nacho, ligi ilisimama kwa sababu ya kupisha kalenda ya CAF. Michuano ya AFCON inaendelea huko, lakini sasa hivi ligi inakwenda kurejea. Hebu tuambie, kambi iko wapi? Maandalizi yanakwendaje? Hari?
Kwanza tu kurejea kwa ligi, watu wa Tabora tumefurahi sana kwa sababu tulimisi.
Kwa nini?
Watu wa Tabora walimisi kuona pira asali, pira nyuki, pira manyigu, pira mizinga, walimisi kuona vitu vya namna hiyo.
Nasikia kuna maziwa huko.
Na hata Watanzania wenyewe pia Tabora United isipocheza wanahisi kama vile wanaumwa, kwa sababu ni timu ambayo inacheza mpira wa kisasa, ina wachezaji wa kisasa, ina kocha wa kisasa, ina kocha ambaye ni mgeni Goran Kopnovic. Lakini wakati huo usahau ndo timu ya kwanza ambayo haijapoteza mechi katika uwanja wake wa nyumbani. Tunaozungumzia uwanja wa Hassan Mwinyi. Sasa ile burudani ile, kila mmoja ndani ya Tabora na Watanzania kwa ujumla walikuwa wanawish kuiona timu yao pendwa inaingia tena uwanjani kwa ajili ya kutoa burudani.
Burudani.
Mechi ya mwisho Tabora tulicheza dhidi ya Yanga katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma.
Jamhuri Dodoma.
Kila mmoja alishuhudia ile mechi namna ilivyokuwa mechi ya kisasa. Yaani ilikuwa mechi mechi haswa. Yaani ilikuwa mechi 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 kweli kweli. Unajua, watu walikuwa wanaenda na rekodi kwamba kuna timu fulani ilifunga goli 5, ile ikafunga goli 5, ile ikafunga goli 5. Kwa hiyo sasa tunakwenda kucheza Tabora na wao pia watachezea goli 5. Matokeo yake sasa wamekwenda kucheza na Tabora, macho wa Tanzania na masikio yote ni kwa Tabora United kuiangalia hii timu ikoje. Lakini wakakutana na timu ambayo ina kiwango kikubwa kuzidi hata kiwango cha yule ambaye sasa alikuwa ana ile rekodi ya muda mfupi ambayo alidumu nayo. Anafika anakutana na Tabora United ambayo ipo kwenye moto. Hatukucheza ile mechi kwa ukamia.
Nakumbuka.
Haikuwa kwamba ni mechi ya ukamia, kwa sababu unaweza ukaona kwamba ule ndio utaratibu ama lile ndio soka la Tabora United. Matokeo yake tulipoteza sawa, Lakini tulipoteza katika mazingira ya goli moja.
Moja.
Lakini still hata yule ambaye alikuwa anaongoza ama ambaye alikuwa amepata ule ushindi wa goli moja amemaliza mechi hana hamu. Yaani hana hamu.
Ulimi nje.
Yaani anatamani kabisa kwamba it is better hata nisingecheza. Au sasa ndo hapo ndo tucheza Jamhuri. Vipi kama tungecheza Tabora?
Mnatisha.
Pale ndio hapo ambapo unaweza ukaona kwamba sasa kuna utofauti wa timu ya Tabora pamoja na timu nyingine.
Nyingine.
Kuna tofauti namna ambavyo soka tunavyocheza, mpira unaopigwa, kila mmoja anakosa, kuna utofauti na vilabu vingine.
Umezungumzia mchezo wenu uliopita dhidi ya Yanga kabla ligi haijasimama. Mchezo unaofuatia ni dhidi ya Simba. Mpo nao pale nyumbani kwenu katika dimba la Ali Hassan Mwinyi.
Hao ndo hawana bahati. Yaani hao ndo hawana bahati.
Unamaanisha nini?
Yaani hawana bahati kwa sababu unaweza ukaona interval jinsi ilivyo. Ya mechi iliyopita tumecheza Jamhuri na Yanga, tumekwenda kwenye mapumziko, ligi imerejea, tunakwenda kucheza na Simba. Wakati huo kuna mtu ambaye kule ulimi ulimtoka. Sasa tunakwenda kukutana sana huyu. Huyu sasa ndo ambaye tunasema kabisa kwamba Simba hana bahati. Yaani hana bahati kwa maana kwanza anakutana na klabu ambayo ina uchu wa kupata matokeo. Hatupo kwenye nafasi nzuri, tunataka kwenda kumaliza duru hii ya kwanza tukiwa katika position nzuri, ili tunapokwenda kuanza duru ya pili, duru ya lala salama sasa tunakwenda kuangalia tunaenda kuchanga vipi karata.
Nzuri.
Nakwambia hawa hawana bahati.
Unaongea unajiamini?
Yaani hawana bahati. Yaani hisi huko tu kwa waliko wanatamani hata kuiomba bodi ya ligi ibadilishe ratiba.
Cristina, tuambie, unaongea kwa kujiamini. Kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini kiasi hichi? Nyuma ya pazia kwenye kikosi, mwalimu, kuna nini na uongozi na nyie?
Siku zote Tabora hatujawahi kuwaga wanyonge na hatujawahi kwenda kuchezaga kwa wasiwasi. Mechi yoyote ile hatujawahi kucheza kwa wasiwasi.
Tokea mko championship.
Sasa kama unataka kucheza kwa wasiwasi na mtu umefanya usajili mkubwa, una benchi la ufundi kubwa, benchi la ufundi lenye uzoefu, yaani unaanzaje kuwa sasa na wasiwasi ama unaanzaje sasa kuwa na hofu ya kwamba oh, unajua Simba, unajua nini? Yaani unajua nini? Twende tukakipige. Umeelewa eh? Kwa hiyo ujasiri tuliokuwa nao Tabora, nakwambia kwanza pale Tabora pale tunataka tutengeneze kalenda.
Kalenda ya
Tunataka tutengeneze kalenda ya kwamba wewe ukifika pale Tabora utakula asali, tutakupeleka ufanye hata katua kidogo kuangalia namna ambavyo nyuki wanavyotengeneza asali, yaani asali inakuwa kuwaje, sawa eh?
maziwa.
Tunataka ukifika pale Tabora, kwa sababu kuna takriban miaka 10 mkoa wa Tabora haujawahi kuwa na timu ya ligi kuu, haujawahi.
Ya ligi kuu.
Msimu huu sasa ndo tumekuwa na timu, na kila anayekwenda pale tunampa darasa kwamba huu ni mkoa ambao unafahamika zaidi kwa kilimo kikubwa cha kuzalisha asali ya kisasa na asali bora. Huu ni mkoa ambao unafahamika kabisa kwamba nyuki wa Tabora huwa hawakumbatiwi na wala huwa hawapigwi busu, na ni nyuki ambao huwezi ukakaa nao meza moja. Sasa sisi tunahitaji kila timu inayokuja pale lazima tuifundishe namna ya nyuki anavyokula asali, namna ya nyuki anavyotengeneza asali. Lakini pia lazima tumfundishe mtu unapochukua ile asali unatakiwa uile vipi. Yaani kuna mtu anajua asali lakini hajui matumizi yake. Kwa hiyo ni ndio maana nakwambia kabisa kwamba tunazungumza kwa ujasiri tukiwa tunajua kabisa kwamba nini ambacho tunakifanya katika klabu yetu, nini ambacho tunakifanya katika mkoa wetu.
Kwa hiyo tutarajie kivumbi na jasho tarehe 6.
Wewe utakuja?
Mungu akipenda.
Si utakuwepo?
Mungu akijalia.
Sasa mimi utanisaidia ukiwepo pale uniambie mtu anaingia kwa mguu upi? Anaingia mguu wa kushoto au anatoka na wa ngoja kwanza, usi wa kulia eh?
Kweli. Ndio.
Anaingia na mguu wa kulia anatokea na wa kushoto au anaingia na wa kushoto afu anatokea na mguu wa kulia? Hiyo case study mdogo wangu nakupa.
Mbona mtihani huu?
Ili uweze kuelewa vizuri nyuki wa Tabora, yaani ili uweze kuijua vizuri Tabora United. Afu tukizungumza Tabora United, yaani nafuatilia majina ya vilabu. Yaani katika timu 16 Sisi ndio pekee ambao tunafanana jina na Manchester United. Tabora United afu Manchester United.
Umeanza kujipakulia minyama.
Ukiangalia kwenye timu nyingine zio unasikia tu Arsenal, pamoja na kwamba ni Arsenal.
FC.
Sawa, Arsenal, sawa, wewe unasikia the Gunners, umeelewa eh? Manchester United ndio tuna Manchester City, Chelsea, Liverpool, lakini Manchester United na Tabora United unaweza ukaona combination ambayo ipo.
City, Liverpool, United Kale ka United
Yani kale ka United, Manchester United na Tabora United. Yani kuna combination Iko pale ambayo inatengeneza Tabora United kuwa kubwa zaidi.
iko pale. Mbona umeenda mbali sana kwa Manchester? Kwa sababu ile United ile.
Yani ndo nani, yani United, ndio maana nakwambia angalia timu gani zina United. Kwa hiyo Tabora ni timu ambayo ipo ya unique, kwa lugha nyingine tunaita ya kipekee zaidi. Kwa hiyo sio vema, sio mbaya, ni vema na haki na wengine wakakopi.
Hapa kwenye ni vyema na haki. Bwana, tuzungumzie alili tena kuhusiana na bonus. Na bonus au zawadi yoyote ambayo tayari imeshaahidiwa ama naweza kushangaa
Bonus ya nini? Kwa ajili ya nini? Bonus kwa ajili ya nini?
mechi hiyo ya Simba.
Hapana, huwezi kuahidi mechi bonus kwa ajili ya mechi ya Simba. Bonus Tabora United inatokea kwenye kila mchezo. Yaani sio kwamba eti kwa sababu sasa tunakwenda kucheza na Simba tarehe 6 ndo tunaanza wachezaji wetu tutawapa milioni 50.
Tutawapa.
Hapana, na hatutaji.
Anakuja mkuu wa mkoa anatoa, sio nani.
Na kwanza mkuu wetu wa mkoa hana huo utaratibu, kwa sababu utaratibu aliokuwa nao yeye siku zote ni wa kutoa bonus kwa wachezaji kwenye kila mchezo. Yaani tutoe bonus kwenye mechi ya Simba. Simba ya ukicheza na Simba ukishinda unapata pointi ngapi?
3.
Nikisare naye Nikicheza na Namungo
1. Ukashinda 1.
Nikicheza na Namungo nikishinda Nikisare Pointi ni zile zile.
3. 1.
Sasa kwa nini niahidi bonus mechi na Simba, nisiahidi bonus mechi na Namungo?
Wanasema wanafanya hivyo kwa sababu ya ukubwa ule wa timu na mashabiki.
Hapana, hapana, wengi. Hivi usha kuhudhuria mechi ya nyumbani ya Tabora?
Hapana, sijawahi.
Ushawahi kuhudhuria?
Hapana, natazama kwenye TV.
Nakwambia Tabora, yes. Ukiangalia kwenye TV population ya mashabiki unaionaje uwanjani?
Kubwa.
Sasa watu wa mkoa wa Tabora hawapo kwa ajili ya kwenda uwanjani eti Tabora anacheza na Simba. Tukicheza na Namungo uwanja unajaa. Tukicheza na Ihefu uwanja unajaa. Tukicheza na Coast uwanja unajaa. Tukicheza na KMC uwanja unajaa. Tukicheza na Mtibwa uwanja unajaa. Na tukicheza na Simba, Yanga, Azam uwanja unajaa. Sasa kwa nini kama reason ni kwamba labda Simba ina mtaji mkubwa wa mashabiki? After all hatuwezi tukakataa. Wana Simba wana mtaji mkubwa wa mashabiki. Hilo hatukatai. Lakini wana mtaji wa mashabiki ambao sio wavumilivu. Kuna wakati timu yao huwa inastawi kupata matokeo, hawaoni uwanjani.
Mashabiki.
Lakini Tabora United ni timu ya kwanza ambayo kwamba ndo imeshiriki msimu wa ligi kuu, msimu huu Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Tabora inacheza na Namungo, uwanja unajaa. Tabora inacheza Suna nani, uwanja unajaa. Sawa? Na hapo Tabora ndo haijawahi hata kuchukuaga kombe. Ndo imeanza. Lakini mashabiki wanajaa.
Mkichukua wanajaa.
Sasa vipi tutakapochukua? Sasa ndo unaweza ukaona kwamba ule utofauti wa mashabiki wa Tabora na mashabiki wa timu nyingine. Mashabiki wa timu ya Tabora sio wale wa kwenda uwanjani kwa ajili ya kufata mkumbo. Wao wanakwenda, yani mkumbo tafsiri yake ni kwamba tunaenda kumwangalia mchezaji fulani kasajiliwa, ndo wanajaa.
Unamaanisha nini? Akifanya vizuri,
Akifanya vizuri anapiga makofi, akifanya vibaya.
Wanasema.
Sisi kwetu tangu msimu umeanza tuna asilimia kubwa sana ya wachezaji wa kigeni. Na wachezaji wote takriban wote wamecheza. Sawa? Na kila anayecheza mashabiki wanamshangilia. Kwa sababu kuna wakati mchezaji anaweza akaingia uwanjani, tunasema siku mbaya kazini, asikupe kile kitu ambacho alikupa katika mchezo uliopita. Sasa hapo unaweza kumzomea? Unaweza kumwambia kashuka kiwango? Unaweza kumwambia ni mzee? Kwa Tabora hicho kitu hakipo. Lakini sasa unakuta kwenye timu nyingine sasa wachezaji wao wanashindwa kuwaheshimu wanapoingia uwanjani, hata kama siku hiyo hakuonyesha kiwango kizuri. Sisi kwa Tabora hutosikia tukimkashifu mchezaji wetu.
Hata siku moja.
Hautotusikia tukisema huyu mchezaji hatufai. Kwa sababu tunajua kuna mechi 2-3 za nyuma alionyesha performance nzuri na alicheza. Sasa kwenye mechi ya tarehe 6 Utakwenda kumshuhudia mchezaji mmoja anaitwa Nelson Munganga.
Nelson Munganga.
Umeelewa eh?
Nimeshika hilo jina.
Unakwenda kushuhudia mchezaji anaitwa Kikwama Mujinga.
Kikwama
Kikwama MVP huyo wa ligi ya Kongo. Unakwenda kumshuhudia huyo Kikwama Mujinga maarufu, ukienda pale DRC Congo wao wanamuita Neymar.
Neymar.
Neymar wa Kongo. Ukitoka hapo unakwenda kushuhudia mchezaji mmoja anaitwa Patrick Lembo. Kule kwao Kongo wanamuita kama Zidane wa Kongo. Sasa hawa wote unakwenda kuwashuhudia katika burudani hii ya ligi kuu ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni, na ukiangalia tarehe 6 sisi tuna mechi na tayari ratiba imeshatoka. Sasa namna hiyo unaachaje mashabiki wa Tabora United wanaachaje kujaa uwanjani? Na ni kwa nini sasa eti kwa hapo tuanze kuwaambia wachezaji wetu kwamba sasa mkija sijui lini tutatoa bonus ya kiasi fulani? Bonus kwa wachezaji wa Tabora, it is inevitable.
Ipo muda wote.
Yaani muda na wakati wowote. Sawa eh? Ile bonus ipo. Sio lazima tucheze na fulani. Na timu ikishinda bonus. Timu inaposhinda bonus. Haina vikao tuanze kujadili sijui nini. Bonus kwa Tabora United timu inapofanya vizuri.
Kwa hiyo nyinyi hamna shida ndogo ndogo.
Hatuna shida. Yaani hizi shida ndogo ndogo tunazisikia kwa majirani, lakini sio katika timu yetu.
Tukiachana na hilo la bonus, Christina, tuzungumze usajili wa dirisha dogo, ndiko ambako tumetokea huko. Bila shaka najua mmeongeza, kuna maingizo mapya. Unayazungumziaje na pengine unaamini wewe kama wewe ukitazama kwa jicho lako la kama afisa habari na mwana Tabora, unaamini sisi watatusikia kwenye bomba?
Kwa structure tu tuliyokuwa nayo, yani dirisha tulitumia vizuri. Tulitumia vizuri kwa maana kwamba wachezaji wote ambao tuliwasajili yalikuwa ni mapendekezo ya kocha.
Kocha mwenyewe.
Kocha mkuu Goran Kopunovic alileta mapendekezo mara baada ya kumalizika kwa mechi pale Dodoma, na timu ilipoanza mapumziko alitoa sasa mapendekezo kwamba nahitaji muongeze namba 10, nahitaji muongeze eneo la ushambuliaji, nahitaji muongeze eneo la winga, nahitaji muongeze eneo la beki wakati. Kwa hiyo katika mazingira hayo yote, maeneo yote hayo, Thabit Kandoro ambaye ni mtendaji mkuu wa Tabora United, mtendaji mkuu wa timu kubwa kimataifa, CEO mdogo ambaye ana maono makubwa katika timu ya Tabora United, ameweza kufanikisha mchakato huo, na wachezaji wote tayari wapo kambini tangia tulipoingia kambini mpaka kesho Jumatatu na kwenda kumaliza wiki zetu mbili ambazo tuliweka katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo wachezaji wetu wote, yale maingizo mapya tayari yamesha wasili kambini muda mrefu na watu wote wanawajua. Wanachohitaji kuwajua zaidi ni kwenye mechi ya tarehe 6. Kocha ataangalia vifaa vipya nianze navyo au niviweke kwanza, silaha hizi nitoke nazo ama niziweke kwanza.
Wasubiri waone vifaa vipya, silaha hizo.
Sasa pale tunaenda kumwachia huko, sasa ni mipango ya nani? Ya Goran Kopunovic, ataangalia kwamba nianze nao ama mechi. Lakini kwa maana ya kutimiza yale mahitaji ambayo kocha alikuwa anahitaji, si tumeshakamilisha. Ni jukumu sasa la kocha kuona nitamtumia ama la.
Mpaka sasa hivi, mwanzoni ulizungumza ukasema kwamba Tabora ni kweli hampo kwenye nafasi nzuri na jitihada ni kuhakikisha timu inakuwa sehemu nzuri. Jitihada ni zipi, na pengine mkitazama kwa matumaini mnaona kwamba kuna nafasi nzuri ambazo mtakwenda kuisimamisha Tabora?
Jitihada ya kwanza ni katika mechi yetu ya tarehe 6. Mechi ambayo kila mmoja anaisubiria kwa hamu.
Kabisa.
Na ni mechi ambayo tunakwenda, kwa sababu baada ya mechi na Simba tuna mechi na Namungo, tunakuwa tumekamilisha mzunguko huu wa kwanza. Sasa mipango na mikakati ni ipi? Mkakati wa kwanza ilikuwa timu lazima iwahi kufika kambini, kwa sababu huwezi ukaweka mipango mikakati ya tarehe 6 na wakati tunaweka mipango tulikuwa tujui tutakwenda kucheza mechi tarehe ngapi. Kwa hiyo tuna mpango wa kwanza ni timu kuwahi kambini ambavyo tulifanya. Mpango wa pili ni wachezaji wote kuwahi, kocha kuweka zile programu ambazo anaamini kabisa kwamba hizi programu zangu hizi kwa huu muda wa mapumziko nitakwenda kufanya kitu kikubwa, na mwisho wa siku tutakwenda kuwaofa mashabiki ambacho kitu wanatarajia kukiona kutoka kwetu. Kwa hiyo mpango wa pili umeshakamilika, na tumekuwa na mechi za kirafiki. Mtu anaweza kauliza, mbona Tabora mlikuwa kimya sana? Tulikuwa tuko site.
Tunatengeneza mitambo ya kwenda kuona kwamba sasa hii huku site mitambo tumetengeneza, tunavotoka mbele sasa, tunavokwenda sasa kujenga, tunakwenda kutengeneza, tunakwenda kutafuta kitu gani.
Kimya kimya.
Kwa hiyo kwa hilo sisi hatuna wasiwasi na wala hatuna mashaka, hatuna hofu. Kazi yetu sasa hivi ni kununua mkate, unachukua asali unapaka, kikombe cha maziwa unakula, tunasubiri tarehe 6.
Wape neno wananyuki wa Tabora.
Kikubwa ambacho napenda kuwaambia ni kwamba tarehe 6 ni ya kwetu. Tarehe 6 ni ya kwetu sisi nyuki wa Tabora. Tarehe 6 sio ya mtu mwingine yoyote, ni siku ya kwetu sisi. Kwa sababu tuna muda mrefu hatujatumia uwanja wetu wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo Watanzania wote, mashabiki zetu wote, wapenda soka sasa hivi wapo wanaitupia macho Tabora, kwa sababu ndio timu pekee ambayo ina mvuto kwa kila mmoja.
Kuna nini?
Yaani ndio timu pekee ambayo kila mmoja anatamani kuiona inacheza. Yaani mimi nilikuwa napigiwa simu na sasa nyie mnacheza lini? Naambia jamani, si bado ratiba haijatoka. Ratiba ikitoka mtatuona uwanjani.
Subirini.
Kwa hiyo sasa ratiba yetu imetoka, tuna mechi tarehe 6. Sasa hivi hapa mawazo yetu yote tunamsubiri Simba. Tunajua anazurura Kigoma, break ya mwisho ni Tabora. Na pale Tabora ukija pale, ukija Tabora, asali,
Utapata?
maziwa, ukitaka na tumbaku, ukitaka manyiko, ukitaka mizinga, utakachokitaka utakipata.
Utapata vya kutosha. Watachagua wenyewe.
Lakini ukija kwenye swala pointi 3, hapo sasa ndo changamoto.
Utakutana na nyuki.
Yaani kwenye pointi 3 hapo lazima nyuki wazingire uwanja mzima. Yaani utakapokanyaga nyuki hawapo. Ndio maana nimekwambia kuwa makini tarehe 6, angalia wanaingilia mguu huu au wanatokea huu. Au wanaingilia huu au wanatokea huu, wanaingilia na huu tarehe 6. Kwa sababu najua lazima kuna mguu mmoja utakuwa umevimba kwa ajili ya wale nyuki ambao jinsi wataka.
Bwana wanasema
Yaani tena na vile wanapita na jezi zao zile nyekundu zile. Wakipita nyuki wana allergy na nyekundu.
wewe usiniambie.
Nyekundu na njano.
Nyekundu, umesema nyekundu na njano.
Nyuki wana allergy. Nyuki wana allergy na hizo rangi. Kwa sababu akiona rangi ya njano anaona maua.
Anaenda.
Wanakuvamia. Akiona rangi nyekundu najua hii mbona sielewi.
Anaenda.
Unao. Tena sasa tena ni balaa kubwa. Yaani nawaambia kabisa nyuki ana allergy na hizo rangi. Hizi rangi nyingine hizi ruksa. Akikuona anaweza kukusamehe. Lakini hizi rangi mbili hizi, rangi nyekundu, nyuki wa Tabora wana allergy na rangi nyekundu.
Wajiandae. Wajiandae. Kwa hiyo wajipange.
Nyuki wa Tabora wana allergy na haya rangi zenye maua. Tena na hivyo jezi zao hizi wametengeneza siku na maua maua. Sisi tutakuwa tunajua ni maua, tunaenda tunapiga.
Wewe Cristina, wanasemaga usinene ukamara ukamaliza maneno yote. Waswahili wanasema usimalize maneno yote.
Mimi mbona sijamaliza? Hapa mimi sijaongea maneno yote. Ni machache tu.
Asa
Hivi nikiongea maneno yote hapo nafikiri kuna mtu anatia timu mbali. Alafu kwanza kule kuna baridi. Tabora kuna baridi.
kuna baridi?
Sasa kama wewe una wachezaji ambao mroho umeenda, make sure kwamba unakuja na jiko la mkaa na moto. Uwashe moto ili waweze kuota. Umeelewa? Yaani si kule kuna baridi. Yaani baridi ya Tabora huwezi kuvaa koti.
Sio kama ya huku ile.
Kule lazima ukoke moto. Sasa unajua sasa wanaowasha moto wanakuwaga ni watu wenye mazingira namna gani? Kwa mpaka
Na wenyewe wanawashaga moto.
na wao wanawasha. Sasa ule moto wa Tabora ni wa tofauti. Wewe moto wa Tabora washa ukiwa room kwako, usiwashe pale uwanjani. Kwa sababu ukipeleka moto pale uwanjani nyuki hawa.
Sasa moto si ndio unasambaratisha na nyuki?
Sasa nyuki wa Tabora hawaogopi hata moto. Wale hawaogopi hata moto, nyuki hawaogopi. Kwa sababu wao tu wakikukamata tu hivi namna hii tu hapa, wenyewe pia ni wa moto. Sasa anaanzaje kwenda kuogopa moto?
Bana Cristina, asante sana.
Asante na shukrani.
Mungu akipenda.
Tarehe 6 unakuja.
Mungu akipenda.
Basi tuombe heri ya Mwenyezi Mungu. Tarehe 6 nayo ni siku.
Na mimi ninatamani sana kuwa shuhuda.
Naamini kabisa kwamba shuhuda unishuhudie mguu wa kwanza unaoingia, wa kushoto au kulia.
Nimekamata. Oh, kulia.
Unatoka wa kulia au wa kushoto.
Na baada ya mechi nitakukumbusha.
Na baada ya mechi uniambie mguu ni upi ulioingia, wa kushoto ama wa kulia ndio uliingia.
Baada huyo ni Cristina Mwagala, afisa habari wa klabu ya Tabora United, akizungumza ama akitoa tambo Akipiga mkwara pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambako watacheza nao tarehe 6 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Mchezo utachezwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi na majira ni saa 10 jioni. Tusubiri tuone kile ambacho kitakuwa, na Mungu akijalia na sisi Kishamba TV tutakuwa pale kukuletea taarifa zote ambazo zitajiri katika mchezo huo. Nimeshapewa kazi, nasema na mwalimu Cristina, baada ya mechi nitamwambia bwana kilitokea hiki, aliingia na mguu huu na ametokea na mguu huu. Bwana, jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Cristina Mwagala, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.